Naam, mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Manukato ya Sifa, karibu tena kwenye kipindi kizuri hiki ambacho unapata wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu kutoka hapa hapa Manukato ya Sifa. Leo moja kwa moja nakwenda kukupa kwa habari ya jambo ambalo limetokea nchini Israeli na taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba taifa hilo pamoja na Wayahudi ambapo wameamua kutoa zabihu au ile sadaka kwa habari ya wale ndama ambao ni wekundu. Sasa imeonekana taarifa zikienea katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba wamefanya hiyo sadaka na wametoa zabihu. Ni juzi ilikuwa ni kama tarehe 11 wametoa hiyo sadaka. Haya yote ni kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa hekalu la tatu, na inasemekana kwamba zabihu imetolewa ili kujiandaa na ujenzi wa hekalu la tatu. Sasa mara nyingi tumekuwa tukiwafundisha hapa kwa habari za ujenzi wa hekalu la tatu na tukiwaambia kwamba muda wowote hekalu litajengwa, na pia nimeshawaambiaga kwamba bajeti imeshapitishwa na ramani ya jengo hilo imeshapitishwa. Kwa kilichobaki tu ni utekelezaji. Mara nyingi nimekuwa nikizungumzia hapa na baadhi ya watu na kuna watu wengine wanakuwa wakitilia ngumu wakiona kwamba hilo jambo haliwezekaniki na ni kama ni story na propaganda ambazo haziwezi zikatokea. Haya, leo hii Wayahudi tayari wametoa dhabihu kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa hekalu la tatu. Sasa haya yote yamekaa kinabii na lazima yatimie. Na inatambulika kwamba miaka mitatu iliyopita minne, alipatikana ule ndama mwekundu ambaye hana doa lolote katika lanchi za mifugo huko Texas, Marekani. Sasa ndama wa design hii ndio ambao walikuwa wanatakiwa, kwa sababu kwa kipindi cha miaka kadhaa hao ndama walikuwa wamepotea, lakini kwa sasa wameonekana. Mwanzo walikuwa hawaonekani, ilipita kipindi kirefu sana hawajaonekana, lakini sasa wameonekana. Maanake nyakati zile ambazo zilitabiriwa, nyakati zile ambazo ziliamriwa, nyakati zile unabii ulizosema kwamba mtakapoona haya Yesu Kristo anakuja. Sasa leo huko Wayahudi wametoa dhabihu kwa ajili ya maandalizi yao ya kujenga hekalu la tatu. Sasa haya yote ni utimilifu wa unabii katika kitabu cha Mathayo 24 kwamba hapo mtakapoona chukizo la bifu limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa patakatifu penyewe katika hilo hekalu, ukishaona hivyo, maana yake dalili zote, huenda ikawa mpinga Kristo amezaliwa lakini bado hajadhihirishwa, huenda akawa bado. Mimi na wewe hatujui siku wala saa, kwa sababu anayejua ni Mungu. Sasa lakini unapoona haya yametokea, maana yake Yesu anarudi, anarudi upesi, anakuja upesi. Sasa tumekuwa mara nyingi tukiwaambia watu kwa habari za kuamini haya, lakini watu wanakuwa wakidharau, wakichukulia kwamba hivi vitu haviwezi vikatokea. Watu tumekuwa tukiambia kwa habari ya toba, utakaso, kwa habari ya watu kumrudia Mungu, watu wamekuwa wakipuuza na kudharau. Leo hii haya maandiko yanakwenda kutimia haraka iwezekanavyo. Kwa maana yake hapo nini kiko mbele? Tukio ambalo liko mbele la kutisha la kuogofya, ambalo kwa wengine ni furaha, kwa wengine itakuwa ni huzuni, ni unyakuo. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi mtakatifu yote wa Mungu yeye ana uhakika wa kunyakuliwa. Yaani mpaka sasa hivi anayehusika na unyakuo ana uhakika wa kunyakuliwa na anajua kwamba atanyakuliwa. Sasa roho yako kama haikushuhudia kwamba utanyakuliwa, ndugu yangu, uko katika hali mbaya. Mungu hapendezwi na mtu mwenye roho ya kusitasita. Kwa hiyo sasa angalia nyakati ambazo tupo na majira ambayo tupo ni majira ambayo muda wowote, saa yote, fumba na kufumbua, Yesu anarudi. Kwa hiyo kama Wayahudi wametoa hiyo dhabihu ya kuteketezwa, mpinga Kristo anapokuja atakomesha hizo dhabihu, atavunja agano la amani aliyoweka na watu wake, itaanza ziki kuu. Manake kama Wayahudi wametoa dhabihu kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa hekalu, manake muda wowote, saa yoyote hekalu litajengwa. Sasa hekalu likijengwa, nini kimetokea hapo? Kwa wasomaji wa Biblia na wafuatiliaji wa masuala haya wananielewa. Hekalu likishajengwa, maana yake hapo, maana yake lazima kivyovyote mpinga Kristo atakaenda kuketi katika patakatifu na kujitangaza kana kwamba yeye ni Mungu aabudiwe. Sasa hayo yote yanaweza yakatokea kanisa limenyakuliwa, limeshanyakuliwa, kwa sababu baada ya hapo kujitangaza ndo itaanza ghadhabu, ziki kuu. Sasa ndo itaanza sasa, ziki kuu hailikuti kanisa. Kwa maana yake kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, unyakuo unaweza ukafanyika, inaweza ikapigwa tarumbeta sasa hivi muda wowote, parapanda itapigwa. Wale ambao hawaamini waendelee kutokuamini hivi hivi. Bwana Yesu alisema injili itahubiriwa kwa kila kiumbe kama ushahidi. Hakuna kiumbe hapa duniani ambacho hakijasikia habari za Yesu. Haijalishi umefikia hujafikia, umeona kwa njia ya mitandao, umeona kwa njia ya YouTube, umeona kwa njia ya Facebook, umeona kwa njia zote, injili imekufikia.
Hauna sababu ya kusema kwamba mimi sikusikia Injili, ikiwa tunakuhubiria kila siku kwa habari ya kumwamini Yesu na kuacha matendo maovu ili tumrudie, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa leo nimekuja kukukumbusha kwa habari hizi tu ili ujiweke tayari, saa yote usiwe gizani, Yesu anakuja. Kama unahitaji kuokoka, kutubu na kumrudia Mungu, nitumie ujumbe au andika komenti yako hapo, weka namba zako za simu nitakupigia, au chukua za kwangu nitakupigia nikuelekeze nini cha kufanya au nikuongoze sala ya toba. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.